Naitwa Amos Edward Masele, ni katibu wa Umoja wa Vijana Tawi la Kabambo. Leo tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025 tumepokea fursa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela, Mheshimiwa Angeline Sylvester Lubala Mabula, kama alivyokuwa ametuahidi. Tunashukuru ametekeleza ahadi yake, lakini pia na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi kupitia tawi hili la Kabambo tuendelea kumuunga mkono katika jitihada zake zote za maendeleo anayoyafanya katika jimbo letu la Ilemela. Na sisi tukiwa kama vijana tutaendelea pia kutoa hamasa kwa vijana wengine walioko nje na fursa za Chama cha Mapinduzi, washawishi waingie katika Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira na kueneza itikadi na sera za Chama cha Mapinduzi. Mimi niseme tu sina mengi ya kuzungumza, lakini pia niseme namshukuru sana Mheshimiwa mbunge na endelee kuwa pamoja nasi vijana pale tunapokuwa tunamuita, asisite, endelee kuwa pamoja na sisi. Nasema asante sana kwa niaba ya Umoja wa Vijana Tawi la Kabambo.
Naitwa Maulid Rashid Ahungu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kabambo. Nipo hapa kushuhudia kile alichokiahidi mheshimiwa mbunge wetu, na tunampongeza sana kwenye ukweli anaotimiza, kwa sababu ametoa ahadi na sasa ameitimiza. Anaheshimisha serikali, anakiheshimisha chama, na sisi tunazidi kumuunga mkono kwa kile anachokifanya kwa kuwapa vijana gesi. Tunamshukuru sana, tunamshukuru sana kwa kutimiza ile ahadi ya kwake.
Naitwa Emmanuel Matondo Kabati, katibu tawi Kabambo. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kabambo, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge. Tumepokea ahadi yake, alituahidi gesi kwenye tawi hili la vijana wa Kabambo wajasiriamali, na sisi tumshukuru sana, alituahidi na ametekeleza. Lakini pia tunaamini vijana hawa ambao ni wajasiriamali walioomba gesi hizi watazifanyia kazi kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ule mchakato wa kwetu wa kupambana na mazingira, kuacha kutumia nishati chafu, sasa tunaweza kutumia nishati safi kwenye vijiwe vyetu vya kahawa, vijiwe vyetu vya wanaochoma chips. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba sasa nishati safi imeonekana kwenye mazingira yetu na tunatekeleza kwa vitendo. Kwa hivyo tunamshukuru sana, na sisi tunazidi kumwombea Mungu na heri huko anakokwenda, basi endelee kufanya vizuri na kuwasaidia wengine. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Dr. Angeline Sylvester Lubala Mabula.